Msingi huo, kufanya matembezi kama haya au ziara kama hizi ni jambo muhimu sana katika ustawi wa hizi taasisi kwa namna moja ama nyingine. Sasa sisi tulipopata barua ya ujio wenu tulifarijika sana, kwa sababu tumepata wasaa wa kuja kubadilishana na kuona ni kwa namna gani taasisi yetu inafanya kazi na inakumbwa na yepi katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo kama katibu mtendaji alivyosema, tuna changamoto nyingi kwa sasa, kwa sababu kwanza ukizingatia miundombinu yetu hii ya uunganishaji na usambazaji, yani head end equipments pamoja na transmission equipments, zishadumu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Na tukizungumza miaka 12 ni miaka mingi sana, ambapo hata teknolojia iliyopo sasa ni tofauti na teknolojia tunayoitumia sisi katika utangazaji. Sasa kwanza kabisa changamoto iliyopo katika kwetu sisi kama ZMUX ambayo inasababisha ule ustawi kutopatikana vyema ni miundombinu kuwa chakavu. Uchakavu wa miundombinu kwa maana ya transmission pamoja na head end ambayo inasababisha kutoendana na teknolojia zilizopo. Lakini jambo jingine kama tulivyoona mule ndani kwamba sisi ZMUX tuna uhaba wa frequencies. Tuna frequency mbili tu, channel 21 na channel 26. Channel 26 kwa frequency ya 514 MHz na channel 21 kwa 474 MHz. Sasa katika urushaji wa maudhui kwa njia ya dijitali, ili uweze kucope na kuendana na haja ya kuwa na maudhui mingi, manake lazima uwe na at least frequency tatu. Kwa sababu kwa mfano kila frequency ukijibana ikiwa ina channel 28, maana yake nini? Maana yake kwamba una haja ya kuwa na frequency tatu kwa transmitter tatu ili uweze kuwa na at least channel 70 na kwenda 80. Wakati wenzetu wana channel zaidi ya 100. Kwa hiyo kama tunataka kuifanya ZMUX kuenda katika ushindani, manake ni vyema na ni busara kuona kwa namna gani tunaiwezesha kufanikisha kwenda huko kwenye biashara. Sasa na haja yetu, nafikiri tuliwahi kuleta ombi tume kwamba tunahitaji frequency ya ziada moja, na hii tuliiomba kwa sababu ya kuiweka standby ili tukiweza kufanya investment mpya, tukiweza kuweka miundombinu mipya ya urushaji maudhui, basi tuweze kuitumia frequency hiyo kwenda katika kuwa na channel nyingi zaidi ukilinganisha na sasa tulizo nazo. Lakini katibu mtendaji, changamoto nyingine ambayo tunayo sasa hivi ni kwenye ishu ya mafunzo ambayo yanatolewa na mamlaka pacha yenu TCRA. Manake wale ni platform. TCRA na tume ni taasisi ambazo ni zinafanya kazi kwa pamoja kwa namna moja ama nyingine, ambapo kunakuwa kuna warsha mbalimbali, yani workshop mbalimbali, lakini pia kuna matamasha mbalimbali ambayo TCRA kwa Tanzania ndio wanayoletewa ile mialiko, lakini pia kuna shughuli mbalimbali za kitaaluma au na kitaalamu ambazo zinapatikana Tanzania na nje ya Tanzania ambazo zinaratibiwa na TCRA. Kwa hiyo nafikiri tangu kipindi hicho miaka hii iliyopita ZMUX hatujawahi kupata fursa yoyote shirikishi ambayo inatufanya sisi kama wadau wa utangazaji katika engo hizi za multiplexing, hatujawahi kupata fursa hizi kwa watendaji wetu kuweza kushiriki kupitia engo hii ya TCRA na tume katika matamasha hayo, isipokuwa tulipata fursa ya kufanya kikao kazi na kampuni uzalishaji wa miundombinu ya urushaji ya Nilcotech ambacho kilifanyika Ocean View na kilifanyika wapi, Dar es Salaam nafikiri. Ile tulipata, lakini nakusudia yale matamasha mama ambayo yanafanyika ambayo yanaonyesha kwa namna gani teknolojia hizi za utangazaji zipo sasa hivi, kwa sababu tukijifungia tu sisi kama MUX wa serikali tukasema tunasubiria wenzetu wanakwenda faa zaidi, manake ili vijana tulionao na sisi tuliopo kuweza kucope na mazingira ya teknolojia zilizopo, manake ni vyema watu wakapata exposure za kutosha, watu wakajifunza mengi kupitia mawarsha na makongamano kama hayo ambayo yanaratibiwa na TCRA na tume. Sasa Nafikiri changamoto hii mtusaidie kuweza kuisolve ili sasa kuwe kuna mwanzo mzuri wa tume na ZMUX kufanya kazi kwa karibu zaidi katika kuwawezesha watendaji, lakini pia kuziwezesha hizi taasisi kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Lakini changamoto nyingine ni changamoto za kiutendaji, ambapo sisi kama multiplex operator ambazo changamoto hizi tushawahi kuziaddress mara nyingi, lakini mara kadhaa tunapata majibu yanayoridhisha, na leo nazi address tena hapa changamoto za kiutendaji wa multiplex operators, content service providers na hawa channel aggregators waliopo kusimama katika misingi ya leseni ambazo wanazopewa. Tukiruhusu kila mmoja afanye anavyotaka, manake tunakuja kuleta ukakasi wa kiutendaji wa taasisi hizi za utangazaji. Kwa mfano, kuna mtu anakata leseni ya content service providers, lakini ukienda kiundani hasa anafanya na yaliyo nje ya leseni yake.
Wanavyojua mimi, multiplex tunachukua, tunaletewa zile channels, alafu wao wanatuletea, alafu tunarushia. Sababu sasa hivi ni digital, huwezi kurusha channel moja moja hivi, lazima uzipeleke sehemu ya multiplex, ndio wao wana uwezo wa kuzirusha. Lakini broadcast ni wao wanaandaa zile channel, wanaandaa vipindi kama kwa mfano ZBC. ZBC ndio tofauti mkubwa wa ZBC na ZMUX. ZBC ni broadcast, wao wanaandaa, wana channel zao wanaziandaa ili kuzipeleka sehemu za kurusha multiplex, kuletea sisi na sehemu nyingine tofauti tofauti. Huo ndio tofauti mkubwa wa multiplex na broadcast.
Hapa nje kutafuta habari, unakuta unaenda kutafuta habari, lakini ukifika mfano kwenye event unaambiwa kuwa media yetu haijulikani.
Kazi basi imetushinda.
Kwenye eneo la soko
Kwenye soko of course ni changamoto kwa huku Zanzibar. Ndio maana media nyingi sana zinakimbilia Dar es Salaam. Na sisi tulikuwa moja hapo. Mkaja mkatuambia turudi, lakini kinachowafanya watu wakimbie huku Zanzibar ni kwa sababu pia biashara haijatanuka sana.
Kote Tanzania pamoja na Zanzibar hii, kwa hiyo inakuwa ngumu kuangalia kumshawishi, unatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hata kama unapata inakuwa kwa uchache sana, hata malipo yao inakuwa madogo sana ukilinganisha na zile media za bara.
Multiplex operator. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wana operate kama cable operator, leseni zao zilipokwisha tumezuia katika ule mchakato wa kanuni. Tumezuia na tulivyoruhusu, maanake tumwambia kwamba akitaka kuendelea na leseni kama cable operator, maanake abaki katika hiyo misingi ambayo kuna condition ambazo kama cable ana operate.
Tumekuja kwa ziara ya kukagua vituo, kuangalia ufungaji wa mitambo, kama mitambo yao imefuata masharti au vigezo ambavyo wamepewa kwa mujibu wa leseni zao. Tumeshukuru karibu wa wote ambao tumewakuta hapa wapo katika hali nzuri, wanafuata ile maelekezo ambao wamepewa kwenye leseni zao. Kwa ufungaji uko vizuri, isipokuwa kuna changamoto tu ndogo ndogo chache ambazo tumeziona kama vile labda vituo kutokuwa na majenereta, yani standby in case umeme ukizimika, na vituo vingi hapa vinakuwa vinazima matangazo yao. Kwa hivyo tumeelekeza wahusika wao waweke vifaa vya umeme ikiwemo majenereta kwa ajili ya akiba ya umeme, umeme unapokatika matangazo yasikatike. Lakini kwa ujumla kazi zinaenda vizuri na kwa vituo vyetu katika maeneo haya ya urushaji matangazo. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tulianza tangu Jumatano kuangalia maeneo ya studio za kurushia matangazo. Leo tukaamua tuje katika eneo la mitambo ya kurushia matangazo. Kwa upande wa studio na huko vile vile kuna baadhi ya vituo tumegundua kuna changamoto zao. Kuna baadhi ya vituo studio haziko katika viwango ambavyo wametakiwa, na wamepewa maelekezo warekebishe dosari za studio zao ili wawe katika hali nzuri. Kwa hivyo vituo vyote ambavyo vina dosari tumewaelekeza warekebishe, mazingira yawe mazuri. Wafanyakazi wa vituo vya utangazaji wafanye kazi katika mazingira mazuri, mazingira ambayo yako safi, yako salama kwa ajili yao, na vile ili waweze kutoa huduma nzuri kwa wateja wao.